Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni kutupilia mbali na kuiondoa kesi iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juu ya matumizi mabaya ya ofisi na kuingilia matangazo ya kielektroniki katika kituo cha TV na redio cha Clouds, Ayo TV tumezungumza na wakili wa Kubenea Hekima Mwasipu ambapo amesema kwamba watakata rufaa.
Yes, naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa Said Ahmed Kubenea katika kesi namba 1 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa inahusu maombi ya Said Ahmed Kubenea dhidi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa kwa maana Director of Public Prosecution, mkurugenzi wa uendeshaji wa makosa ya jinai na Christian Paul Makonda kama mjibu maombi namba 3. Maombi haya ya Said Ahmed Kubenea yalikuwa ni kwa ajili ya kuiomba mahakama iweze kumruhusu kumshtaki mjibu maombi namba 3 ambaye anaitwa Paul Christian Makonda kwa kesi ya jinai. Sasa shauri ilipoenda mahakamani, upande wa jamhuri, kwa maana upande wa mjibu maombi namba 1, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa makosa ya jinai kwa maana Director of Public Prosecution au DPP, Director of Public Prosecution, walileta mapingamizi matano mahakamani. Sasa tulijibizana mapingamizi hayo kwa njia ya maandishi, na leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi. Sasa kilichotokea ni kwamba pingamizi lao la kwanza lilikuwa linahusu mamlaka ya mahakama ya Kinondoni kuweza kuyaruhusu hayo maombi ya Said Ahmed Kubenea amshtaki Paul Christian Makonda. Sasa mahakama ilijadili kiundani zaidi, ikasema kwamba makosa hayo ambayo ni yalikuwa mawili tuliambatanisha kwenye hati ya mashtaka iwe kama sehemu mojawapo ya maombi. Kosa la kwanza ilikuwa ni matumizi ya madaraka vibaya, matumizi mabaya ya madaraka, na kosa la pili ilikuwa ni kuingilia mawasiliano ya kielektroniki kwa maana ya alivamia Clouds Media wakati kipindi kinaendelea kiko hewani. Sasa hakimu amesema kwamba makosa hayo mamlaka yake ni mahakama kuu. Kwa hiyo mahakama hii haina mamlaka ya kuweza kumruhusu Said Ahmed Kubenea kumshtaki Paul Christian Makonda kwa sababu mashtaka hayo yote mamlaka yake ni mahakama kuu.
Makonda
Kwa hiyo akatupilia mbali kwa sababu hiyo, na hakuweza kwenda kujadili sababu mapingamizi mengine kwa sababu pingamizi hili la kwanza ndio lilikuwa linaondoa kesi mahakamani. Naam.
Pengine kwa misingi hiyo sasa Kubenea anajipanga kwenda mahakama kuu ama na yeye ameshakata tamaa?
Kimsingi tunakata rufaa na tumeshaandika barua ya kuomba mwenendo pamoja na huo uamuzi, kwa sababu tunaona sababu za msingi, kwa sababu sheria iko wazi kabisa, imesema hakimu anaweza kumruhusu mtu yoyote yule kuweza kumshtaki raia yoyote ambaye anaona kuna makosa yamefanyika mbele yake au hata kama sio mbele yake. Sheria imeruhusu wazi kabisa. Sasa kama sheria imesharuhusu, haijalishi hayo makosa ni ya mahakama kuu au ni mahakama gani nyingine. Ukisharuhusiwa ndio unatakiwa sasa kupeleka hati ya mashtaka. Sasa sisi tunaona kwamba tuna hoja za msingi za kuweza kukata rufaa, na tutapeleka maombi yetu ya rufaa, mahakama kuu itasikiliza. Napo mahakama kuu ikienda ndivyo sivyo, tutaenda mpaka mahakama ya rufani, tutahakikisha mpaka haki imetendeka.